Habari ndugu watazamaji wa Sheikh Katoto TV, karibuni katika kipindi chenu pendwa cha Vijimambo. Mpo na mimi mtangazaji wenu Elena Steven, karibuni. Vijimambo vyetu vya leo tunaongelea, kuna baadhi ya watu wana hii vijimambo. Kusema ukweli sio vijimambo vizuri. Utakuta mtu kapita huko njiani, kakutana mtu kapata tatizo au kapata shida yoyote, so aende pale amsaidie, anaenda pale ndo kwanza anaenda kumsearch, kama ana hela anamchukulia hela yule mtu, kama ana simu anamchukulia simu yule mtu. Sasa unakuta mtu ana matatizo, bado wewe ndio umsaidie, wewe ndio umepita ushakutana na yule mtu pale, bado umsaidie, wewe unaenda pale unafanyaje? Unataka umuibie yule mtu, unamuibia yule mtu. Kusema kweli, vijimambo sio vijimambo vizuri, kwa sababu pale labda umemkuta mtu anajisikia vibaya njiani, umepishana naye, anakukuruka kukuruka, anajisikia vibaya, maana kuna wengine wana madegedege, yaani kuna binadamu mmoja ana magonjwa mengi eh. Basi pale msaidie yule mtu. Unapoenda pale unamchukulia simu, unapoenda pale unamuibia hela. Sasa pale atawasilianaje na ndugu zake au watu wengine? Kwa sababu wewe utapomwibia vile vitu utaondoka. Kuna msalia mwema mwingine atapita, atamkuta yule mtu pale, atapomwangalia hana simu, hasa afikiri yule mtu atasaidiwaje eh? Anapopaweza hata yule mtu anamsaidiaje? Ndio atampeleka hospitali. Sasa itabidi afanyaje? Apate hata namba ya ndugu yake hata mmoja aweze kumpigia, mradi ampe maelekezo ndugu yao ipo sehemu fulani na ana hali gani, wakamwangalia nani yule ndugu yao. Sasa wewe unajiangalia wewe, umwangalie na yule mtu pale chini. Kusema kweli vijimambo na kwa sababu vijimambo vizuri. Kusema kweli acheni baadhi ya watu. Maana mnaposema maisha magumu basi ndio mnazidi kufanya kweli ya mambo ya magumu. Hapana, kwa mambo mengine ugumu mnataka nyi wenyewe. Kusema kweli vijimambo sio vijimambo vizuri. Umemkuta mtu msaidie. Ila umemkuta mtu pale kwa wewe hapo uelewi, una hela unamsearch, basi sawa, umemsearch umemchukulia hela, basi muonee huruma, mwache hata ile simu. Amna hela yote unachukua, una hadi simu unachukua, eh? Asa yule mtu pale, yule mtu anasaidiwaje mtu kama yule? Kusema kweli vijimambo sio vijimambo vizuri. Baadhi ya watu muwe mna roho ya huruma. Haya mambo sio mazuri. Kuna siku kuna mbaba huyo alipata ajali. Alikuwa na toroli lake, alitoka kuchukua mizigo ya dukani kwake, yani vyakula vya dukani kwake, anauza duka la vyakula. Alikuwa na viroba vya mchele, maziwa, yani majuisi, yani vitu vya dukani vyote. Alikuwa kwenye kikeli. Kile kikeli kile kilifanyaje? Kilipinduka. Kilivyopinduka, watu kama unavyojua walivyokimbilia pale, sio akamsaidia yule baba na vile vitu vyake pale. Wao ndo kwanza wamekimbilia, kila mtu ndo ameenda pale ana fuko lake, ameenda kuchukua, mwingine amebeba mchele anaondoka, mwingine anakusanya unga, mwingine anachukua pale ile maziwa anaondoka nayo. Sasa wewe unamwona kabisa mtu pale analalamika, mtu kabisa analia, eh? Kapoteza kashamkuta tukio kama lile, eh? Pale hela nyingi sana katoka kutoa kule mpaka na kuna nini ule mzigo wa dukani. Leo hii wewe bado ukamsaidia yule mtu, umsaidie yule mtu, alafu hapo hapo baada ya kumsaidia wewe ndio kwanza unaenda pale ndio unakuchukua vile vitu unaondoka navyo kwako. Kusema kweli vijimambo sio vijimambo vizuri jamani, acheni vijimambo. Acheni hivi vijimambo vipo sana huku mtaani kwetu. Sio vijimambo vizuri. Natabidi kwanza uwe mtu uwe na roho ya huruma. Sawa? Sababu leo imemtokea yule, kesho itakukuta wewe, eh? Wewe unaona pale mwenzako anahangaika ndo kashatupa hela kibao pale na ndo tatizo kama ile ishatokea, eh? Bado umsaidie? Hapana. Wewe pale unavyozidi zidi tu unaenda pale nakwambia ndo unachukua ule mchele, unachukua unga, unachukua pale kama kuna maziwa mengine ndo utakuta amefunguka, mmoja hajafunguka, ndio unakusanya sasa unaondoka na nyumbani. Kwa sababu unapita njiani kabisa, twendeni. Kuna nani limedondoka huko. Tena mnaitana kabisa, eh? Sio vimambo vizuri jamani. Nenda pale umekuta mwenzako ndo lishamkuta janga kama hilo. Msaidie kunyanyua ile naniu, ile toroli pale linyanyuke, au kikeli kile linyanyuke pale, mkotee vitu vyake, eh? Amna, ila baadhi ya watu yani wenyewe tunasema kufa kufaana ndio watu kama hawa. Kwa sababu gani? Kuna watu wengine mwenzake anapopata matatizo yeye ndo anafurahi, anaona yeye afadhali yule mwenzake anapata. Sasa wewe muda unaofuraha, muda wewe unaofurahia mwenzako anaposononeka na kwa sio tabia nzuri, eh? Pale unamsaidia unamaliza, pole bwana, nini niona hivyo. Hata kama pale limezingua unamsaidia hata kusukuma le kikeli, amna. Wewe unaenda pale unachukua, ndo kuna wengine ndo mafuta. Alafu sasa kuna watu wengine hawana hata uoga. Mwingine hadi gari la mafuta. Gari la mafuta limepinduka, wao wanakimbia kwa sababu kuna kuchukua mafuta. Kule unaona gari lina moto unawaka. Mtu anataka kuchukua mafuta.
Kusema kweli vijimambo vingine acheni, sio vijimambo vizuri. Kama mafuta kama hayo, sio mambo mazuri. Sasa pale mafuta ule moto unavowaka unakuja kufikia ndio mwisho wa siku unakuja kuungua, unakuja kufa. Kisa nini? Kisa vitu vidogo, kisa mafuta tu, na kuja kupata hasara kubwa sana. Kusema kweli vijimambo sio vijimambo vizuri. Acheni baadhi ya watu, mna hivi vijimambo, sio vijimambo vizuri. Wengine utakuta mtu kapata ajali pale, hapo na gari lake ndio kapata ajali. Baada afike pale basi amsaidie yule mtu, ndio kwanza anaenda kule ndani, anaenda kufungua fungua kule kwenye vinani vile, kwenye vile draw, ndio kama akuta hela pale anakusanya, kuta simu anachukua, akitoka hapo anapiga picha kamaliza. Kusema kweli hivyo vijimambo sio vijimambo vizuri jamani. Acheni, sio vijimambo vizuri. Msaidie kwanza yule mtu, utu ndio kila kitu. Na kuna watu wengine pia utakuta anakusaidia kila kitu, ukishatoka pale, asa unaniachaje rafiki yangu? Mimi hapa ndio nishakusaidia, unaniachaje hivi hivi? Kuna watu wengine ukuta mtu akimtendea wema atakalipwe pale pale. Hapana. Sema kwa hivyo vijimambo sio vijimambo vizuri. Wewe msaidie, hata kama utakuta mwingine anakuwa na roho ya huruma mwenyewe tu. Anakwambia asante sana, shukuru, shika hii hapa. Wewe sasa unaanza, hamna bwana, matatizo ya kila mtu, umeona? Hivyo ila kuna watu wengine utakuta sasa hapa ndio nishakusaidia, unaniachaje, unanitoaje? Mtu ushamwona kabisa pale ana janga kama lile. Hapo tena anataka tena akutoe. Mwingine njiani kashapata ajali pale, tairi lake limezingua pancha, ambaye basi nisukume sukume mpaka hapo mbele gereji, utakuta na msukuma. Kishafika pale gereji anaanza, sasa hapa inakuwaje? Maana hapa yenyewe si unajua tena, nipe basi hata hela ya soda. Kusema ukweli vijimambo sio vijimambo vizuri. Kuna baadhi ya watu yaani ukuta mtu anajiangalia yeye, amwangalie yule mwenzake. Mwe mna roho ya huruma kusema ukweli, vijimambo sio vijimambo vizuri. Acheni, sio vijimambo vizuri. Ukimkuta mtu ana tatizo lolote, ana tatizo lolote, basi msaidie. Sio wewe ndio unakuwa wa kwanza kumchukulia vitu vyake yule mtu. Kusema kweli sio vijimambo vizuri. Au kama huwezi kumsaidia yule mtu basi wewe muache. Hata kuna watu wengine watakuja tafadhali atamsaidia kuliko unaenda pale unamchukulia vitu vyake afu unaondoka na mwacha kama yeye. Hivi mambo sio mambo vizuri. Utakuta mtu hadi ndugu zake sasa wanamtafuta hawampati kwenye simu. Wewe ushafanyaje? Ushachukua simu yake, yule mtu apafanyaje? Hapatikani. So kwa hivi mambo sio mambo vizuri. Kuna mkaka hivyo hivyo alipataga ajali, alipata ajali yule mkaka akawa amekufa. Kukufa kuna mtu akamkimbilia, kumkimbilia akachukua simu, akachukua lake kila kitu akaondoka. Wakapita asalia mwema pale, wakamchukua yule mtu akampeleka hospitali. Kumpeleka hospitali, ndugu zake huku kwao wamemtafuta wiki nzima, ndugu yao wampati. Wakimpigia simu yake wampati, waanza kumtafuta watu wamuoni yule mtu. Akati kumbe ungemwachia simu yake ndugu zake atafanyaje? Wangepata wepesi wa kumpata yule ndugu yao. Hamna. Wakaanza kumtafuta yule ndugu yao. Mbona huyu ana tabia hii, siku 7 nzima mtu hajarudi, wiki nzima hajarudi. Hapo hajarudi sasa wakaanza kwenda hospitalini na kule kule ambao karibu na kwao, hamna. Vituo vya polisi hamna. Kwenda hospitalini kubwa Muhimbili ndio anamkuta mtu kashakufa wiki nzima. Kusema kwa hivi mambo na kwa sababu mambo vizuri. Sio mambo sababu kama pale wewe unakuja unapata madhambi kama vile mwenzako anakuwa mkuta ndugu yako kashaharibika, Na kwa sababu mambo vizuri kila kitu pale kwa nini wewe ndio ulosababisha. Na kwa sababu mambo vizuri kuna watu jamani hawana uoga. Wewe mbona kabisa mtu kafa ila hivyo hivyo unamchukulia hela, unamchukulia simu. Jamani mbona mnakuwa hamna huruma, hamna uoga? Kusema kweli jamani vijimambo acheni, sio vijimambo vizuri, badilikeni baadhi ya watu. Sababu yule yenyewe alivyokufa amekaa wiki nzima ndugu zake wanamtafuta, yule mtu wa Kiislamu. Kwa sababu mtu wa Kiislamu marehemu akai sana, sasa kama kuta mtu umemweka mpaka mtu anakuja anaharibika. So kwa hivi vijimambo na kusema vijimambo vizuri, acheni baadhi ya watu. Mwe mna roho ya huruma jamani. Tunafunga kipindi chetu, mlikuwa na mimi mtangazaji wenu Elena Steven, mpaka panapo majaliwa kesho. Bye.